Klabu ya Yanga kama unavyojua mambo yake anafanya kwa utaratibu na kwa umakini sana. Licha ya Mama Fatuma Karume kuitembelea klabu ya Yanga na kuangalia usimamizi na ukaguzi, akiwauliza vipi kuhusu uwanja wetu utakamilika lini, maana tumechoka kulipa viingilio pamoja na gharama nyingi sana katika uwanja ambao tunajua hatuingizi faida yoyote, faida yake inakuwa ni kidogo sana. Je, tuna mipango gani? Nadhani tulimsikia rais katika mkutano wa mwaka jana kama sikosei, kama aliweza kusema kwamba tuna uwanja ambao tunakamilisha kujenga. Katika interview yake ambayo aliweza kufanya katika chombo cha habari cha Clouds, aliweza kuzungumza rais huyu Engineer Hersi namzungumzia, ambaye aliweza kuongea kabisa na akisema kwamba kuna uwanja ambao tunaenda kujenga pale pale Jangwani. Je, unakamilika vipi? Na tuliona pia Mama Fatuma sasa akienda kuwauliza mipango inaenda vipi. Na Mama Fatuma baada ya pale aliweza kutoa neno lake baada ya klabu ya Yanga kuiona sasa hivi inafanya mipango yake ya kuendelea mbele zaidi. Lakini katika swala ambalo unajiuliza, tumeona klabu ya Simba ambao wakiwa wana invest sana sasa hivi katika swala zima la vijana. Je, wao wataweza ku afford katika swala zima la vijana? Vipi? Wanaweza vipi kuliendo ili hapa swala? Mama Fatuma pia aliulizwa, pia aliweza kujibiwa hilo hapo swali kwamba tupo katika usimamizi mzuri, katika msimamizi mzuri wa vijana kuwaendeleza katika kipaji kikubwa, na tumeona katika timu ambayo hata ya ligi kuu under 21 ambao tumeiona wakiwa wanacheza mpira mzuri sana, na hivyo wakamtolea mifano mbalimbali, licha akisema kwamba performance ya Yanga Princess hajaipenda, wakisema wanalitafutia ufumbuzi, nadhani kocha ambaye atawapa ufumbuzi zaidi. Lakini ukiachana na hayo ya zaidi ambazo nimeweza kukupa masuala mazima ya uwanja wa klabu ya Yanga ambayo inaenda kujenga makao makuu yake hapo Jangwani. Nadhani uwanja utakuwa karibu na makao makuu pale Jangwani. Kuna swala lingine Engineer Hersi ambaye ameweza kuongea na kocha Gamondi akimwambia kwamba tumeona performance tunaocheza dhidi ya timu mbalimbali. Wewe kama kocha ambao tumekupa jukumu na mifumo mingi ambayo tumekupa, kuna makombe ambayo mwenzako alipata, wewe mpaka sasa hivi hata moja hujaweza kulipata, japo kuna moja ambayo alinanukia kulipata. Tuseme kama umelipata, lakini hupo kwenye process. Je, process zako ziko vipi? Wachezaji kila siku wanaingia kambini. Je, utafanya vipi ili mradi uweze kuliweka sawa ili hapa swala zima la wachezaji kujituma na kupata makombe zaidi. Na tumeona mechi kadhaa kocha Gamondi akiwa anaonyesha kwamba kutokuridhika na performance, alikuwa analalamika striker ameletewa. Nadhani striker tumemwona mazoezi yake alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo amempa honyo mchezaji huyu au kocha huyu kumlazi kocha huyu wa Yanga Africa, namzungumzia Gamondi, ameweza kumpa honyo kwamba hakikishe hamna kombe ambalo anapoteza hivi sasa, na malengo ambayo wamejiwekea klabu bingwa haweze kufikisha bila kuchukuliwa hatua. Hawatopenda kumuona kocha huyu anaondolewa au kufanya kama wengine wanaofanya. Hawataki kuona wanasuasua katika swala zima la kocha. Huyu ni Engineer Hersi, nazungumzia rais wa Yanga ambaye ameweza kuongea na kocha huyu mkuu wa Yanga, nazungumzia Gamondi, akimwambia wachezaji wazuri hunao, mabeki hunao, viungo hunao, hauna kitu cha kupoteza katika makombe hayo na wania, na kule tulipowekea malengo yetu klabu bingwa tunaomba utufikishie, haijalishi unapitia nini, haijalishi nini. Wachezaji wazuri unao, timu ina chemistry, umeachiwa timu nzuri na tumeiona timu ya Yanga ikiwa inacheza vizuri. Je, kocha Gamondi ataweza kufikisha malengo ambayo wameweza kuwekeana wao baina ya pande mbili? Unaweza ukaacha komenti yako hapo. Lakini je, katika dirisha hili dogo unaona ni kitu gani ambacho Yanga walibidi wafanye hawajakifanya mpaka sasa hivi?
Utaweza kuacha komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yako hii ya One Touch TV. Hakika tunakupa habari zile za ndani ambazo unafikiri haziwezi kukufikia, lakini sisi ndo tunazokupa kabisa kwamba vikao viko vingi kwa ajili ya kufikisha malengo yao kama klabu husika ambao tunavyoijua klabu ya Yanga katika masuala mazima ya kufikisha malengo. Hawataki utani, hususan na rais wao huyu ambao tunamzungumzia Engineer Hersi Said, ambao amefanya hatua nyingi sana na akisema kwamba hatainua vipaji zaidi kama alivyofanya kocha Nelson Nabi. Lakini pia kwa Gamondi hatujaona kuona akihusisha sana vijana, yeye ana focus sana kwenye malengo. Je, huyu na Nabi ni nani kocha mzuri? Pia utaweza kulijibu swali hili kwa kupitia ukurasa wa comment hapa chini. Bwana, hii ni One Touch TV. Karibu.